Wananchi, mwenye kisu kikali ndiyo mla nyama. E bana, leo katika tetesi za usajili sasa imekuwa kweli yale yalikuwa akisema kwamba kuna mtu atalia endapo kuna mchezaji akichukuliwa. Shekhe, tupe taarifa kamili kutoka Yanga kule.
E bana, ukiita kwanza Young unakosea, sio Yanga.
Ni Young
Young Sport Club. E bana, wananchi toka Yanga amechukua kombe bana, sasa hivi anaitwa Mwananchi, yani unaweza kumuita Yanga kwa sauti ya chini, yani hilo haliwezekani. E bana, taarifa iliyoko mezani hivi sasa ni kwamba Yanga wameamua kujivutia mashine
mashine kutoka CSCF Sfaxien kule Tunisia.
Si
E bana, kuna timu zilikuwa zinaiwinda saini ya huyu mchezaji ikiwemo Simba pamoja na Azam pamoja na Yanga wenyewe.
nyingi sana. Azam na Yanga mwenyewe
Sasa bwana, katika ile interview ya ilikuwa interview ya Ali Kamwe akasema kwamba kuna mchezaji tutamchukua, tutamkwapua kwapu juu kwa juu na itawauma sana.
Ali Kamwe sana, lakini tafsiri ya ubaya ubwela hapa Yanga hajakaa kizembe.
Ndio hii hapa Bana, tupe taarifa kamili ya Musa Conte ni takwimu zake.
Okay. Bana, ni kwamba Musa Conte huyu hapa ambaye alikuwa ni raia bana, ni raia wa Tunisia ambaye alikuwa anachezea timu ya Safe Sufficient, okay, timu ambayo ameitumikia kwa kipindi fulani akiwa kama tunasema defensive midfielder.
Midfielder hatari sana.
Hatari sana huyu mambo, anasema anapiga mpira unatembea kama vile anapotembea chui.
Lakini pia vile vile niliangalia katika moja comment kutoka kwa Ans Rafael, mchambuzi wa kisoka huyu, akisema kwamba jamaa anakaba mpaka upepo. E bana, unajua kuna mambo yanachekesha lakini yanafurahisha, ndio raha ya soka bwana.
Yeah. Yanafurahisha pia raha ya soka. Sasa Yanga tayari ameshajikwamlia au ameshajichukulia bingwa huyu kinara wa soka Musa Balla Conte, raia wa Tunisia, ambapo katika msimu wa ligi unaofuata Yanga ishamaliza kukava space ya Aucho.
Ya midfielder midfielder kisheti. Bana, tupe takwimu za Balla Conte za msimu uliopita pale CS Sfaxien. Aliperform vipi bana? Alafu tutaenda moja kwa moja kwenye comments mbalimbali za wadau wa soka ili tujue kwamba nini hasa maoni ya wadau na namna gani ambavyo wanayanga wamepokea swala hili la kuletewa mbadala wa Aucho. Bwana Haji, hebu tupe takwimu bwana.
Yes, katika takwimu ya bwana Conte ni kwamba msimu uliomalizika Conte amecheza mechi 23 za ligi kuu ya Tunisia akiwa na kikosi chake cha Sfaxien, huku akionyeshwa kadi 7 za njano, na amecheza mechi 6 za kombe la shirikisho Afrika, huku pia akicheza mechi 2 za kombe la klabu bingwa kwa nchi za Kiarabu. Lakini kiujumla Conte amecheza idadi ya mechi 34 za ligi kuu ya Tunisia akiwa na kikosi cha Sfaxien.
Bana, hizo ndio takwimu, baadhi ya takwimu kutoka kwa huyo Musa Conte. Bana, sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye comments za wadau mbalimbali, namna gani ambavyo wanayanga wamempokea Conte. Naam, twende kwenye comment.
Okay, ukifuatilia katika comment katika page ya Young Africans ni kwamba watu wamecomment kinoma noma. Bana, watu wanasema kwisha, yani kwisha.
Kwisha.
Mchezaji keshachukuliwa, wengine wanasema bana bas wamekwisha. Nasikia huyu mpira anaufuata juu angani eti.
Bana, kuna mwana social networks huyu hapa anaitwa Nifa, anasema kwamba Yanga tayari wamemwaga sasampa kwa mchezaji mashuhuri, akaweka alama ya fire pale.
Sasampa imekwenda.
Yani kwa watu msojua mambo yana trend mjini huko, sasampa ni minal ali, ama kwa namna nyingine ni pesa. Lakini huyu bwana anaitwa Macho Mapovu anasema Simba SC walisema wamemsajili Simba alisema
Ilikuwa ni kwenye bato, ilikuwa ni kwenye bato, lakini
sasa hapa ndo nimepata picha ama nimepata majibu kamili yale aliyokuwa akizungumza Ali Kamwe, akasema kwamba kuna timu ambayo inasema kuna mchezaji imemsajili, lakini sisi tumepita naye juu kwa juu. Huyo ndio Balla Conte.
Bana, Yanga walazi damu, walazi damu. Ehe.
Lakini huyu anaitwa Official Boneka. Anasema bwana Yanga bingwa. Sasa Yanga bingwa hata msimu hujaanza. Hapo ndo
Kauli ya engineer, ukisikia Yanga bingwa ni kauli ya engineer. Yaani siku zote engineer haongei sana zaidi ya kusema Yanga bingwa.
lakini katika ile bingwa. Lakini katika ile posti bana wamesema akili nyingi. Manake Yanga wametumia akili nyingi kunasa saini ya fundi wa boli Musa Conte.
Akili nyingi. Unajua licha ya Yanga kuchukua kombe la ligi msimu huu hapa, lakini pia naona anajipanga, yani anataka aimarishe kikosi mara mbili yake katika msimu ujao, kwa sababu anaamini msimu ujao pia ni wa kwake. Kwa ndo maana hataki kuacha hata gap kidogo katika kuwachukua wachezaji wenye uwezo kama nani ya
Balla Conte. Lakini pia vile vile kuna huyu jamaa anaitwa Official Kevo TZ anasema huyu tuliambiwa chaguo lake ni Simba. Yani bwana, katika zile ambazo zilikuwa zina trendi na tetesi za usajili, watu walisema kwamba huyu chaguo lake ni Simba katika zile klabu ambazo zilikuwa zikimtaka ikiwemo Young Africans Sports Club, Simba pamoja na Azam. Lakini sasa imeonekana dhahiri shairi kwamba amekwenda wapi na chaguo lake ni Yanga bana.
Azam FC. Ya, bana, sifa ni nyingi sana, unajua watu wanamsifia sana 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 mchezaji huyu hapa, lakini sasa ngoja tuone msimu unapoanza, maana tumepata sifa, anapiga mpira unatembea misiri ya chui.
Mwingine anasema nakaba paka upepo.
Anakaba mpaka upepo, anaruka mbaya mbovu bana, anaweza kuwa anamzidi Ronaldo.
Sasa huyu ni kiungo mkabaji bana.
Kiungo mkabaji, lakini si anafunga pia.
Lakini kuna neno hapa dongo kutoka kwa shabiki huyu wa Yanga kindakindaki, anasema Ashirafu, anaitwa Ashirafu. Anasema weka maneno pembeni, sasa ni mwendo wa vitendo mpaka mseme, akamtagi Ahmed Ali. Maana yake sasa sijui haya maneno ndo yapi, ama ndo yale aliyozungumza Mo bilioni 83 ama vipi? Bwana tuache kuongea, tuache tufute, tuache.
Natia mashaka. Tuangalie sasa mchezo unakuaje, ligi inayokuja, msimu wa ligi unaokuja umekaa vipi?
Ya, lakini kikubwa ni kwamba katika tetesi za usajili kuna mambo mengi sana ambayo tunatarajia kuyashuhudia na kuyaona, kwa sababu hapa ndo kipindi ambacho timu zinakuwa zina maongezi mengi, zina promo nyingi, zinawasifia wachezaji. Tumeshuhudia kwamba Ahmed Ali ni mtu ambaye amekuwa hachoki kusifia wachezaji ambao wanasajiliwa Simba, lakini baada ya usajili mwishoni kabisa tunakuja kugundua kwamba kile alichokizungumza mbona hatukioni katika vitendo.
Yeah.
Sasa haya yalosemwa na wanayanga kuhusiana na Balla Conte, namna ambavyo amekuwa akicheza mpira na takwimu zake, tuone sasa katika msimu ujao, kwa sababu unajua mpira au usajili wa kuna mtu mmoja alisema kwamba ni kama kubeti. Kwa sababu unaweza akaperform vizuri the last season, lakini the next season mambo akawa tofauti kabisa.
Yeah. Lakini.